Makasabe na vile alivyovichuma.
Haitamfaa yeye mali yake.
Na vile alivyovichuma. Na hajamalizia hapo,
Unajua mali ya Abu Dhabi ndo ametuambia kwamba ndio gari lile sio lilipigania uhuru liko makumbusho gani? Hebu tuendelee kwanza.
wamraatuhu na mkewe hamalat alhatab, watafungwa kamba yenye mafundo.
Shekhe, mnapotaka kuwasifia watu kwanza angalieni, kwa sababu kwa sisi tunaojua ukizungumzia uhuru wa nchi unamzungumzia Nyerere kwanza, alafu wengine wanafuata. Baba wa taifa. Baba wa taifa hili hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani ndio mahali pekee ambapo alipata utetezi wake wa kwanza kutoka kwa mkoloni. Kaenda kuomba msaada kwa watu wa Sunderland wakamzingua, kaja kuomba msaada kwa klabu ya Yanga akapata msaada. Wewe unajua Mwalimu Nyerere alivaa vazi gani? Paka shekhe
Kaja na vipensi, wazee wa Magomeni wanamshonea suti, anajua huyu
yule mzee wenu Ngungu si Ngungu si nani yule Kipala yule mwenyekiti wa mchongo, anapotaka kuzungumzia ulofa azungumzie kwenye klabu yake.
Kipara
Pale ndo palipatikana watu malofa walioshindwa kumsaidia Mwalimu Nyerere kupata uhuru wa nchi. Hii ndio klabu iliyotoa msaada kwenye uhuru wa taifa hili.
Godi godi godi. Tuingie sasa leo. Kubwa ambacho tulikuwa tunakisubiri ni draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika na tumeshuhudia Young Africans yuko pamoja na TP Mazembe, kigogo huyu ametoka kwenye poti A, yuko Young Africans mwenyewe, yuko na MC Alger, lakini pia yuko na Al Hilal ya pale Sudani.
Naam.
Watangatanga hawa hawana nyumbani. Ili kundi mnatoboa.
Si tunatoboa kwa sababu moja kati ya kundi ambalo hakuna sehemu ngeni ambayo hatujacheza kwenye hii miaka hivi karibuni. Katika lile kundi sehemu zote tayari tushacheza mpira, tushaenda kwenye nchi zao na tushafanya makubwa. Mojawapo wa kwanza ni wale MS Alger, sio USM Alger, wale MC Alger.
MCL
MC Alger wanatokea Algeria. Wale wenzao ambao ni kaka zao tunasema tu wana finalisti waliochukua kombe lile la shirikisho, tulienda kwenye ardhi yao nyumbani tukaenda kutia chuma pale pale ya Jumaa Shaban Soda Bemba.
kwa unjungu unjungu
Wala sio ardhi ngumu kwamba tujawahi kwenda kupata matokeo, tumeenda kupata matokeo kwenye mchezo wa fainali. Sembuse huu wa makundi shekhe, pale sisi tunaenda tunachukua alama zetu tunavyotaka sisi. Yaani sisi ndo tunaamua tuchukue nyumbani na ugenini au tuchukue nyumbani kule tukatoe sare. Yale ni maamuzi yetu. Kwa wale tu MC Alger. Klabu ya pili Al Hilal Omdurman ni moja kati ya vilabu ambavyo tuna visasi navyo kwenye project yetu sisi hii chini ya Rais Engineer Hersi Said. Wakati tunaanza nayo ndio alijichomeka Al Hilal Omdurman akatuondoa kwenye mashindano. Na kumbukumbu wakati Al Hilal wanatuondoa kwenye mashindano, mashabiki wa Al Hilal walisimama na kutupigia makofi kwamba hii ni timu bora barani Afrika na itaenda kufanya vizuri. Yaani jicho letu la kufanya vizuri kwenye mashindano kwa mwendelezo waliliona Al Hilal na wanajua kwamba saizi kuna kiama.
waliliona Al Hilal
Wale watu wamecheza mpaka fainali, mwaka jana wamecheza robo, saizi wamesogezewa wao. Al Hilal wanajua. Na sasa hivi uzuri wake hawachezi kwenye ardhi yao ya nyumbani. Watacheza kwenye nchi nyingine kwa sababu nchi yao ina vurugu. Ni sisi wananchi tunakwenda kucheza ni uwanja neutral, tunaenda kuokota alama zetu. Lakini TP Englebert Mazembe, mimi na kumbukumbu nao nzuri sana. Nikiwa katika ardhi ya Lubumbashi Kongo, nimesafiri na klabu ya Yanga. Tulienda kuokota alama tatu, goli likipigwa na Faridi Musa Maliki. Haikuwa kipolepole, yani tuliondoka kibabe, tumeenda kwenye ardhi ya Kongo na tukapiga tena katika project ambapo ilikuwa inaanza. Saizi project shekhe iko mbali, project shakomaa, project ina Pacome Zouzoua, ina Clatous Chota Chama,
Lakini hapo
Dube.
project ina Prince Mpumelelo Dube. Shekhe, project imekubali, mashabiki wamekubali. Englebert Mazembe anakufa nje ndani again. Yani ni kipigo tena cha mara ya pili.
wanakufa nje ndani wakati wanasema wanakuja kulipa kisasi.
Sasa sisi ndo mabingwa kulipa visasi.
Sasa kipi? Usikute labda anakuja kulipa asasi yale sijui, lakini
Labda wananchi kwa sababu watakuburudika, mtugesha hili la kutoboa toboa pale kwenye hatua ya makundi. Tupe shairi.
nakupiga unanipa uzito.
Tupe moja.
Yangani kama kiwembe inakata anayekuja.
Naam.
Tunaanza na TP Mazembe Al Hilali MC.
Umeona maneno?
Walete.
Walete hao.
Walete.
Walete tena.
Walete.
Walete kati. Sasa MC Alger ni Mwarabu.
Shekhe, sisi tuna ugeni na Waarabu kweli? Maana si ndio viboko ya Waarabu. Mwarabu gani hajapigwa na Yanga?
Tushapiga sana.
Maana tuko pale tuko tunamtaka National pale katukimbia pale.
Ah, goli.
Kakuruchuka nke. Wewe unafikiri kwa nini wamemteua Mohamed Faki kwenda kuna nini? Kutengeneza vile vipira, kuteua teua. Kwani wewe Faki umjui katokea wapi?
Kasahau.
Umesahau wewe Faki umjui ametokea wapi? Shekhe, yani mpaka wanaenda kumteua yule Al Ahly wanamwambia kabisa, oya chagua unavyochagua, simchague Yanga. National huyo alipotokea hapo.
Mimi nimeona mitandaoni watesi wenu wanasema hivi mwaka huu ndo mwisho wenu, hamwezi kwenda mbali.
Madunduka.
Yaani wao wanasema ndo wana nafasi ya kufuzu robo finali,
Madunduka, sema tu sio
Wang'ong'e.
lakini nyinyi hamna kitu.
atesi, sema madunduka.
Wang'ong'e. Wang'ong'e.
Huko mnasema
Sikiliza, yule sasa hivi mwenyewe hana cha kuongea na hana pa kutobolea. Yule ana Waarabu wawili. Yule Mwarabu yule pale ndo kapata naye shida.
Constantine.
Sasa unamwona kawaida?
Satisfaction.
Wa wapi?
Constantine wa Algeria.
Unamwona kawaida
Basi.
Kwa
mpira Afrika uko wapi sasa?
Basi.
au haja waulize namna ya kucheza pale Algeria.
Basi. Ehe. Na si kodi ya tu wapi?
Aje atuulize sisi tumpe kodi.
Sababu si ndo timu pekee iliyoshinda pale.
Kwa sababu nyinyi mlishinda pale.
Aje atuulize sisi tumpe kodi.
Kwa Simba waje waulize.
Waje watuulize tuampa kodi ya kucheza Uarabuni Algeria. Lakini kwangu mimi naamini wana kundi gumu sana kwenye kundi lao kuwekewa Waarabu wawili wale, wana kundi gumu na kwa sababu ya level zao. Unajua level ya madunduka sio kwamba zile timu labda ni ngumu hivyo, zile timu ni za kawaida sana, ila kwa sababu level yao ni ndogo, wamekutana na wale wataonekana wana level moja sawa ya kwenda kupambania, ila si kwetu ni magiant. Yani sisi hivyo, wewe rais wa Kafu, rais wa Al Ahly wamegoma kukutana na Yanga, wewe nani atakutana na Yanga?
Hakuna.
Nani atakutana na Yanga? Ila wasijichanganye, robo finali ipo. Msako huu mpaka robo, yani mpaka tumkute Mamelodi, tumkute Al Ahly. Huu msako mpaka finali.
Lakini lile kundi ni kama limekaa kimtego sana na kwenu, yeyote yule ana nafasi.
Hamna, halijakaa kimtego kama
Sio yeyote. Yanga ndo ana subiri kwenye kundi, subiri kwanza.
Wewe unaenda na nani? Haya, wewe unaenda na nani?
Sio yeyote ana nafasi, Yanga ndo ana nafasi alafu wengine
wengine wanafuatia. Kundi lile anaongoza Yanga kwa alama 12. Anaongoza Yanga lile kundi kwa alama 12 kati ya 15. Kati ya sasa hizo alama tatu usipigie mahesabu kwamba tutafungwa.
15.
Ni kwamba tutaacha sare, yani hatutafungwa. Sisi tunashinda michezo ile ya kundi, kwenye lile kundi alama 12 tunazikamata pale.
Naenda Algeria.
Benjamin Mkapa 9 na 2 za ugenini zipo pale. Tunakusanya 6 za ugenini zile za huku na huku. Tunakusanya pale. Shika maneno yangu leo nakwambia mimi Godi. Na hilo nakwambia leo mashabiki wa Yanga tujiandae kwenda Benjamin Mkapa kwa wingi. Ndio jambo ambalo limebaki kwenye jukumu letu. Rais wetu ashatuandalia timu nzuri, ametuandalia timu iliyo bora na tayari malengo ya msimu huu ni kuvuka robo finali. Lililobaki ni mikononi mwa mashabiki wa Yanga. Sisi tukiamua kwamba tunaamua, hamna timu ya kutuzuia, hamna hata moja. Hiyo nakupa mimi, yani hamna. Yani hivi wewe, sisi tunafungwa na nani pa? Tunafungwa fungwaje? Yanga hii unaifungaje?
Oh, unaifungaje?
Naifungaje? Yanga Afrika inafungwaje?
Yanga Afrika inafungwaje?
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 Wenzenu wanataka kujenga chuo, nyinyi mnapiga piga nyimbo.
Ehe.
Madrasa.
Madrasa.
Ostaz nani?
Madrasa Ustazi Mo. Ustazi Mo.
Chuo cha mpira.
Mo.
Ustazi Mo. Ustazi Mo.
Madrasa.
Muulize, tuliona undi ya bilioni 20, kumbe haijatoka.
Iko wapi? Hata kujenga madrasa.
Sikiliza, sikiliza. Godi sikiza ni waue hapa. Naona wamesubiri, wamefika kuanza kujenga chuo.
Moka ya huko.
Wewe hujasikia kwenye mkutano mkuu?
Alafu akaambiwaje?
Sio mnaimba tu.
Alafu akaambiwaje pale kwamba bwana, ili atimie haya lazima upigwe vididi kidogo, wauni wote wakanuna hivi.
Tuingie. Sikiliza, unataka viwanja vitano, cha kwanza umekimaliza?
Cha kwako unacho kimoja una
Cha kwanza hujakimaliza, unataka viwanja vitano.
Anajenga na swimming pool na kumbi za starehe.
za kuogesha.
Afu anaimbaje? Tumekuja na vigeregere na vigeregere na vigeregere.
Ina vigelegele na vigelegele.
Hivyo vitu
Sheikh GSM unamkuta anafanya haya mambo.
Nyie hamuogopi?
Tajiri bwana, tajiri.
kaanza kuahidi toka mwaka 2010.
Oya, tajiri anasemaje?
Timu inajenga chuo. Godi umeona wapi?
Na vigeregere na vigeregere na vigeregere.
Tumekuja na vigelegele na vigelegele na vigelegele.
Timu inajenga chuo.
Oya, mzee wangu karudi nyumbani, karudi na kanga.
Anakuja kujenga madrasa. Wa mpira unajua.
Tukamwambia, unajua sasa hivi anaitwaje?
Sikiliza.
Kanga moja ndembe ndembe laki si pesa. Wale wanaitwa kanga moja ndembe ndembe laki si pesa.
Kanga ndembe ndembe laki si pesa.
Unawajua?
Wewe subiri uone chuo.
Sostenes, sikiliza. Sostenes, Sostenes.
Wewe subiri, unawajua Kanga moja ndembe ndembe laki kwao sio pesa, unawajua?
Mimi siwafahamu.
Wamepewa jana, kila mtu sasa hivi ana kanga Kisugu ana huku kanga imeandikwa karibu nyumbani.
Mzalamu nasikia imtosha, ameenda kuunganisha.
Ukionacho
Mzalamu ile kanga alopewa wote wame laki si pesa kanga ndembe ndembe.
Mzalamu kanga yake imeandikwaje? Ndembe ndembe. Ah, jibi huyo ndo kabisa.
Wote.
Oya jibi 64 kanga yake nimeiona. Karibu nyumbani, uyaonao yasikiayo, yaache hapa hapa.
Uyache hapa hapa.
Kwa jibi 64 kanga yake imeandikwa hivyo. Oya.
Mwingine la uchungu alisahauliki.
Sasa hivi la uchungu?
Alisahauliki.
Hiyo ya nani hiyo ya Kemziwanda wewe?
Sasa
Oya, kanga moja moja ndembe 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 laki kwenu sio pesa, tumewaona.
Na tajiri alisema amerudi kwa ajili ya kuhakikisha Simba inachukua ubingwa wa Afrika.
Zile kanga wavae tarehe 19.
huwezi kuchukua ubingwa kwa kupiga vigeregere.
Unaona hii hali ya hewa ilivyo hii? Zile kanga walizopewa jana kwenye mkutano mkuu. Wakizivaa tarehe 19 tunashusha mvua kidogo. Zile kanga zinakuwa zinaloa. Ndembe ndembe. Alafu tutakuwa tunawaangalia hivi madunduka zile kanga zao na zile
Sema kweli madunduka ndo wao malofa. Wao ndo.
Ni kama kukopi na kupesti, kwa sababu mzee Shaweji kangamua la kwanza kasema wajumbe wa baraza la wadhamini, wajumbe wa baraza la wadhamini hawapasi kuwa watatu mpaka wanne, wachache. Kaiangalia klabu ya Yanga, wajumbe wa baraza la wadhamini wako watano. Yuko pale Abbas Tarimba mwenye SportPesa yake, yuko Mama Fatuma Karume mwenye Yanga yake, pale yuko Mkuchika mwenye Yanga yake, pale yuko Mwigulu Nchemba mwenye Yanga yake, pale ukienda unamkuta Antonio Mavunde mwenye Yanga yake. Sheke yule mzee Shaweji kajiongeza kidogo tu kwamba mbona Yanga wanao watano kwao wanao watatu, lakini yule mzee kalalamika kwamba kwa nini hao watu wanaolinda mali hiyo mali wanaoilinda imepangishwa, kwa nini wasipate hata chumba kimoja cha kulala? Ule ulikuwa ni ukolo ambao mimi nishawahi kusema mara nyingi tu, huwezi kupangisha nyumba yako yote ya kulala, yaani nyumba nzima unaipangisha na wewe unaenda kupanga. Hiyo ni akili matope.
Aibu iliyokuwa kubwa.
Tulia shekhe. Pale kuna mtu ujue katoa boko pale, kawaita watu malofa ujue. Wewe usione sisi labda tumemvumilia yule. Sisi hatujamvumilia kwa sababu kawaita viongozi malofa wa zamani waloipa uhuru nchi hii.
Aha.
Si umenielewa?
Waliojitoa kwa ajili ya taifa.
Akataja mtu wa ovyo kabisa. Yaani kaenda kututajia mtu anaitwa Abu Lahabi. Mimi nilivyolisikia hilo jina kwanza nilishtuka.
Abu Lahab.
Abu Lahabi. Hivi unamjua Abu Lahabi wewe kweli?
Samilaniwa.
Kwenye kumbukumbu zako. Hebu nipe ile tabati ya Abi Lahabi.
Mwenyezi Mungu anasema
Unaijua hiyo? Acha nisome FUMAU mshairi. Nipe ile tabati ya Abi Lahabi wa taba.
imeangamia mikono ya Abu Lahab.